Tuache kuwa wachafu wachafu, mnadhani ndio Ukristo. Unakuja ibadani hujapiga mswaki, unakuja ibadani unanuka kikwapa. Hiyo nayo ishindwe kwa jina la Yesu. Biblia inasema Mungu wetu ni mtakatifu. Utakatifu kwa Kiswahili chepesi ni usafi. Unajua wakati mwingine kuna maneno tukisema utakatifu basi uelewe unabaki una maruerue. Yaani utakatifu ni usafi. Maana yake ametakata, ni msafi. Sasa wewe kama hekalu la Roho Mtakatifu unakuwa mchafu mchafu, afu wewe tunaniambia kwamba huo ndio wokovu. Wana Victory Machimbo lazima tuwe smart ili watu wamtamani Yesu wetu. Sema amen. Kuna watu hawaji makanisani kwa sababu ya mionekano yetu. Hata kama una shati moja lifue vizuri, lipige pasi, linaonekana smart. Sisemi hasa mama yeye anataka mimi nikapate wapi nguo na sina hiyo hiyo moja, ipende iweke nadhifu. Ukija hapa haleluya, mtoto wa Mungu, sema amen. So wewe una nguo lako unaenda tu unalikurupua huko, unakuja hapo ndio wokovu, tunaenda mbinguni. Hatutaki wokovu wa namna hiyo. Mtu anaenda amelifurumua huko linguo lake kwenye kiroba huko limeng'atwa na panya, sasa anakuja tu afu ndo haleluya ndo wokovu. No, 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 no. Hapana, lazima tuwe smart. Mungu wetu ni smart. Sema amen. Haleluya. Kwake tu ukienda barabara ni dhahabu, nadhani utaenda na manguo sasa yamejikunja kunja mahali ambako barabara ni dhahabu. Sema amen. Japo najua hatuendi na mwili huu, lakini maana yake kwake ni safi na sisi lazima tuwe safi. Haleluya. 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 Si nianze somo letu sasa. Nafikiri nianze. Haleluya. Nafikiri nianze. Nilikuwa najaribu kuweka akili yako ikae sawa. Sema amen. Kanuni ni nini? Ninaposema kanuni tatu, kanuni ni viwango vinavyoongoza namna ya kufanya mambo. Kanuni ni nini? Kanuni ni namna, kanuni ni viwango vinavyoongoza namna ya kufanya mambo.